La kwanza, goli la kwanza hilo, la pili, la kwanza, la pili, la tatu, la nne, la tano. Wow! Goli la kwanza twende.
Ya chini ile ndo tamu ile.
Twende goli la kwanza, la
Bwana, kama ambavyo unatazama ni Zanzibar, mashabiki wa Simba akiwa hapa.
Mambo yakiwa yanaendelea, mbwembwe, ndelemo na vifijo, mashabiki wa Simba hao. Hususani huyu jamaa rangi alizovaa huenda alikiongea yeye mnyama. Wacha tusubiri tuone kile ambacho kinaendelea. Hii ni moja ambayo kinatokea hapa nje ya uwanja.
Bwana, huyu shabiki tuzungumze naye tusikie.
Shabiki wa timu gani atuambie.
Bwana, uko vizuri?
Bwana, mimi niko vizuri sana.
Mambo yanasemaje?
Kwanza kwa haya mambo yangu unayosema hapa, kwa nilivyovifanya watu walinihesabia siku na kufa. Nimepata misukosuko sana kuitengeneza Simba nje ya uwanja. Natokea Bumbwini. Nimekuja ninavyojua mimi sijalipa nauli mpaka nafika uwanjani. Siku tatu nilikuwa mazoezini, mwanao anachukua mazoezi wale wazee, wale wazungu hapo wa Morocco. Nilikuwa nimekaa pembeni hawanioni. Kila kiatu cha mazoezi wakivaa kina moto, wanatia maji. Sasa nasemaje? Tumeamua. Kama 93 waliitia mkono, sisi watu wa Bumbwini hatukubali. Nimetumwa na wazee wa Bumbwini, hii kazi niimalize. Kazi ya leo naimaliza, na yote anayofanya kwa sababu ya Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli. Ananitia uchungu sana huyu mzee. Mzee yuko moyoni. Kila anapotembea na Magufuli na muzi kama yupo. Hasa akiongea Kisukuma huwa anasikitika sana. Narudia tena. Baba Magufuli, Baba Magufuli, mimi namaliza kazi. Nimelala makaburini siku tatu, nimelala Kwelekwe siku tatu, nimelala kila Kisutu siku tatu kwa ajili ya hii mechi. Narudia tena. Atakayetia mkono mechi hii atakuwa kanitukana mimi, kamtukana rais wangu, kamtukana mheshimiwa wa Zanzibar, kamtukana na marehemu Dr. John Pombe Magufuli. Wana roho mbaya sana hao upande wa pili.
Simba analiwa,
Kuna kitu chochote cha kishirikina ambacho umekifanya?
Simba analiwa,
Baba, hakuna timu inakosa benchi la ufundi.
Simba analiwa,
Msizanie kama Waarabu hawalogi. Kama kweli Waarabu, kama kweli duniani mpira sio uchawi.
Simba analiwa, paka kibao amekufa mani uwanjani humo, paka kibao amekufa mani uwanjani humo, paka kibao amekufa humo,
Narudia tena, Ferguson ni mchawi wa Manchester. Alivyoondoka yetu timu imekufa. Mmeelewa vizuri? Narudia tena, wachezaji 11 wako humu wa Morocco, wako humu wa Berkane.
paka kibao amekufa mani uwanjani humo,
Humu nimemweka rais wa shirikisho Kafu yupo humu, nimemfumba macho, kwa hiyo nawaweka humu.
paka kibao amekufa humo.
Narudia, narudia, bwana mkubwa, kwa uwezo wa mama, kwa uwezo wa mama, narudia tena, kwa uwezo wa mama.
Na Simba nasogea niekeni hapa hapa, Simba analiwa, Simba analiwa na paka kibao amekufa.
Hivi mama ametoa milioni 30 kila goli, wewe Yanga mpumbavu nani?
Mie mpumbavu, lakini Simba analiwa.
Mheshimiwa Mwinyi ametoa bonus kwa wachezaji.
Mie mpumbavu, Simba analiwa.
Baba anatuharibia maneno kidogo. Hebu atuache kidogo sababu mlevi. Umeona anafanya fujo, umeona vizuri eh? Tuliwaambia tutakuua, tutakupeleka Kwelekwe. Kwa hiyo shika adabu yako hapo nyuma.
Utani huo baba, utani muhimu huo utani.
Msitumwe. Baba, narudia tena. Mama Samia ametoa, kuna maneno atakiwa asikie mama, sio angongsie maneno ya walevi. Maneno yenyewe media mnajua. Kuna maneno atakiwa asikie rais kwamba nimeambiwa vipi. Mama tunakushukuru. La kwanza, walikuwa wanasema mama Yanga, mama ana timu. Mama ni mama wa watu wote. Yule sio mama Akambo. Yule mama kabeba mimba kwa sisi wa Tanzania wote. Yule ni mama ambaye ni wa ajabu. Angezaliwa kipindi cha watume, basi yule mama angekuwa na msaada mkubwa sana.
Kwa hiyo unaniambia leo kuna miujiza hapa uwanja wa New Amani.
Kuna miujiza. Golini kwao nakaa mimi.
Ah bwana.
Golini kwao nakaa mimi. Kwenye goli lao nakaa mimi. Bila nyie kuniona. Kwani mlijua kama mimi nilikuwepo Amani kabla hujatangazwa wa uwanja? Na kuuliza swali, unajua kwa nini fainali imechezewa Pemba ya Mapinduzi ya Muungano? Unajua kwa nini?
Hebu tupe.
Waheshimiwa walikuwa washajua ngome iko hapa, na wale wenzetu wabaya, wale wenzetu wana roho mbaya.
Kwa hiyo mshamaliza mechi tayari.
Bumbwini huko baba, tunashinda goli hizi, tunashinda goli hizi, goli mbili zinatiwa kipindi cha kwanza, dakika kwenye 80 wana Simba tukiwa katika pressure, inapatikana penalty.
Bwana tatu.
Umeelewa vizuri eh? Inapatikana penalty, watu wanatumbukiza, wanaanza kufanya fujo figisu ili waandike barua wameonewa. Umeelewa vizuri eh? Hawana tofauti na Yanga.
Bwana, shukrani sana.
Unanishukuru kwa haraka haraka. Wewe timu gani kwanza mwandishi? Isaka nao umetumwa. Wewe timu gani?
Si mshamaliza?
Wewe timu gani? Useme ushamaliza. Wewe timu gani?
Mimi ni mwandishi wa kafu, mimi ni mwandishi wa kafu.
Mwandishi wa kafu. Na kuna semaji la dunia sasa hivi linakuja. Ni semaji la dunia. Asante sana.
Bwana mganga.